We baba we.
Mke wangu. Karibu.
Vipi tena, mbona umeinama umejinamia mwenyewe hapo?
Hamna tatizo bwana. Vipi? Unajua kweli mke wangu, kuna kitu ambacho mimi kinanitatiza sana. Ukiangalia mimi na wewe sasa tumeishi takribani miaka 10 sasa. Kama ni maisha Mungu katujalia, tunapata riziki, lakini shida inakuja kwenye mtoto. Yaani nimefika kipindi mimi hata kutembea mitaani nashindwa, wenzangu wananizomea, huyu nani sijui nini na nini. Huyu kaoa kaishi na anaishi na dadake. Sasa nafika kipindi naona kama ni fedha inazidi. Kwa hiyo imefika kipindi mke wangu natamani mtoto leo kesho. Miaka 10 hii sasa. Na tujue hatima yetu ni nini. Yaani hicho ndio kitu ambacho mimi kinanipa mawazo sana mke wangu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Unachokiwaza ni sahihi. Sasa mimi hapa ninavyokuona kama katika hali hiyo, unataka mimi niwe kwenye hali gani jamani?
Bora wewe mwanamke. Kwa hiyo unaona yani sio swala la kufikiria hiyo, si ndio?
Hapana, mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye hali hiyo mume wangu. Unajua mimi mwenyewe pia nataka mtoto. Wewe sote tunatamani kuitwa wazazi, yaani wewe uitwe baba, mimi niitwe mama. Kwa muda mwingine tuombe Mungu tu, tumshukuru kwa hiki ambacho anatupitisha, huenda anatupima imani, lakini sio kuwaza kama hivyo.
Nachokiona wewe una haki ya kuongea hivyo. Mara mwaka wa kwanza tuvumilie, miaka miwili tuvumilie, miaka mitatu tuvumilie, tunavumilia tu. Mwenzio pale kazaa juzi tu, kamuoa mwenzangu hata miaka miwili haijapita kupata mtoto. Mimi tuvumilie tu. Huu mwaka wa 10 sasa bado tuvumilie, tuvumilie. Sasa hiyo subira vipi? Mimi mtoto wake na Yesu. Bwana mimi nimefikia muda nataka mtoto. Hicho kitu ndo kinanipasua kichwa sasa. Wewe kuniambia nivumilie, nivumilie. Haya nitavumilia.
Kwa mume wangu, mbona sikuelewi? Ina maana wewe unataka labda unataka uniache kwa sababu mimi sina mtoto, si ndio?
Hapana mke wangu, siwezi kukuacha. Ila kidogo ulivyoongea kwamba hiki ndio kinakufanya ufikirie, yani nikaona ina maana kama nachukulia swala la mtoto ni yani la kawaida. Ila sina tofauti, yani sina maana kwamba labda mimi nikuache, no. Nakupenda sana. Ila tu nimekuweka wazi ili ujue mmeo leo kesho kwamba shauku kubwa ni nini ninayofikiria. Lakini sina maana kwamba nikuache, siwezi kukuacha, nakupenda sana mke wangu pendwa.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Kweli hii ndoa doa. Na kama ni jembe, mbona limempata mkulima?
Vipi dadangu?
Kwema kaka, za kwako?
Sina, mshukuru Mungu.
Ndio,
Maana naona tumekutana tu pale njiani ulivyoniulizia hiyo swala anti.
ndio. Mm.
Unajua kuna story ndefu ndio maana nikasema tukae nikusimulie.
Ndio. Mm.
Ya kwa sababu mimi na mke wangu kidogo tunaishi sawa, lakini bado sijajaliwa kupata mtoto bwana.
Mm. Eh,
Ya ndio ipo hivyo.
jamani, pole.
Poa bwana.
Yaani labda unaweza ukanifafanulia kwa undani zaidi nini kimesababisha mpaka sasa hivi wifi hajakuletea mtoto? Maana sasa kama unaishi naye kwa nini yani labda ana matatizo au shida ni nini? Unaweza ukanifafanulia kidogo kaka nikaweza kufahamu hilo.
Yaani tatizo lipo tena alipo. Nasema lipo kwa sababu kubeba mimba, nasema alipo kwa sababu mimba huwaga anabeba.
Mm, kama halipo. Mhm.
Lakini akifikia muda fulani mimba inaharibika.
Inatoka.
Ya na tatizo lipo kwa maana kwa sababu anabeba mimba, lakini mwisho wa siku tunaambulia tu kusema ilikuwepo mimba, hakuna hata mtoto.
Mm. Ndio.
Sasa ndio imefika kipindi sasa tukienda kazini wenzangu wananicheka, huyu pengine yeye haifanyi kazi. Si unajua tena mambo ya kazini kwetu.
Mm.
Haifanyi kazi. Kwa hiyo maneno najikuta yananiumiza licha kwamba nampenda mke wangu. Sasa inafika kipindi natamani hata nipate hata mtoto tu wa mitaani.
Mm.
Nizae tu na mimi niitwe baba.
Uitwe baba.
Yaani sasa ndio hicho kitu kinanitatiza sana sana.
Mm.
Na sijui nifanye nini yani katika ile.
Vile vile nitakushauri uende umpeleke kanisani, lakini nitafanya kitu cha kukufurahisha wewe. Ila kabla sijafanya hicho kitu, naomba unifahamishe wifi yangu ni mtu wa wapi?
Mke wangu mimi kusema kweli, yeye ni mzao wa Singida.
Mm. Mhm.
Ni Mnyiramba.
Mm.
Ni mwanamke mmoja ambaye nimezunguka sana lakini sijaona sampuli kama ile.
Ndio.
Yaani mwanamke ambaye anajua maisha, yani ana adabu na nampenda na wala sitarajii kumwacha leo kesho.
Mm. Mm. Mm.
Ila tu ndio hivyo.
Mm.
Shida imekuja Mungu anasema anataka naye changamoto kupima imani za watu.
Kabisa.
Shida ni mtoto tu. Ila yeye ni Mnyiramba, mtu wa Singida huko.
Mimi mwenyewe nimefurahi sana kusikia kwamba mke wako ni mtu wa Singida, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa huko huko Mnyaturu kwa Mnyiramba ni wale wale. Kwa hiyo yule si tu wifi yangu, yule ni ndugu yangu pia.
Acha we.
Kabisa.
Yaani ndio maana moyo kama unanisukuma muelezee huyu.
Ndio, si umeona sasa?
Kumbe dadake Mnyaturu kumbe pale.
Ehe, kwa hiyo kabisa yani Singida moja, yani njia moja tunapita wote, tunakaa wote kwenye gari Singida tunatua. Hivyo yani. Kwa hiyo
Naamini shemeji yangu kapata mke.
umeona eh?
Ya kama kwa huko mnajitahidi.
Kabisa yani. Mm.
Sasa bwana ndio hivyo sasa ni wa Singida naye nashukuru na wewe kujua kwamba ni wewe Mnyaturu.
Mm. Ndio.
Lakini sasa imefika kipindi maisha tunaendesha tumefanikiwa.
Mm. Ndio.
Ili imefika kipindi mtoto.
Ndio.
Si unajua tena ndoa zenyewe hizi bila mtoto tena hamna kitu tena cha maana.
Naelewa. Ndio. Mm.
Basi ndio changamoto hapo nahangaika. Yaani mimi hata ana angalau ningepata hata mtoto hata huyu.
Hata mmoja.
Hata wa nje tu nafsi yangu
Ungerizika.
nyeupe kabisa. Ningeishi naye hata miaka 200 bila mtoto, lakini kwa haya yana maisha haya yana kikomo.
Mm. Ndio.
Sasa ndio hicho kitu ndio kinanisumbua sana. Yaani naweza nikaenda kwa mwanamke huyu mradi nizee akawa na fujo, mwisho wa siku tena nikasababisha.
Mm.
Kwa hicho kitu kilikuwa kinanitatiza sana yani. Na bahati nzuri nimekukuta wewe kama dadake tena tuseme sasa.
Mm, kabisa.
Ya sasa sijui katika hili utanisaidiaje?
Mm. Basi sawa, hilo kuhusu hilo hata usijali. Mimi ninaweza nikafanya kitu kwa sababu yako wewe, lakini ninaweza nikakwambia kwamba nitakuwa na sharti juu yako wewe.
Sharti gani tena hilo?
Yaani nitafanya kitu cha kukufurahisha wewe kwa sababu umehangaika kwa muda mrefu, lakini ningependa kukuambia kwamba mimi niko tayari kukuzalia. Kwa hiyo nikisha kuzalia, sitamani wala nisije nikasikia kwamba umefanyaje, umemwacha Pendo. Sababu Pendo mimi sio tu wifi yangu, Pendo sasa hivi mimi ni ndugu yangu, mdogo wangu. Kwa hiyo naamini hata siku utakaa naye, utazungumza naye, utamwambia hivi, atampenda mwanangu ambaye nitampata na wewe, atampenda kama ninavyompenda mimi. Yote nafanya ili wewe ufurahi na wewe uitwe baba katika watu wote ambao wanaitwa baba. Ningependa na wewe usiwe na mastress ambao unakuwa unawaza sana, unashindwa hata kufanya kazi. Kaka yangu, ni muda mrefu sasa. Kwa hiyo niko tayari kufanya hicho kitu kwa sababu niweke furaha yako ionekane.
Mimi nishukuru.
Mm.
Yaani kama hii kitu umeongea kutoka moyoni na nashukuru kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua sana.
Mm. Ndio.
Wengine wameoa juzi tu wana watoto, mimi miaka 10 hadi natukanwa, huyu haifanyi kazi.
Mm. Ona hauna mtoto
Si unajua tena.
kabisa.
Yaani kusikia habari kama hizi kwamba upo tayari kunizalia, basi nikupige na magoti.
Jamani, usipige magoti, asante.
Yaani
Nimefurahi pia.
nashukuru sana.
Nahitaji nifanye kitu ambacho kinaweza kukutoa katika ma stress, maana najua saizi unaweza ukawa unawaza, ukikaa unawaza, unashindwa kufanya vitu vingine kwa sababu ya hiyo tatizo.
Ya.
Kwa hiyo na mimi sitaki uwe na ma stress. Natamani uitwe baba.
Mimi huyo.
Mm.
Ah, hey. Siamini. Mimi miaka 10 nimehangaika leo hii.
Mm-mm.
Yaani huyu hapo shindo mwenyewe.
Yaani hivyo yani. Mm.
Ama kweli jembe limepata mkulima.
Mm. Kabisa.
Karibuni sana.
Asante.
Naona mmefika wote kwa pamoja. Shemeji hapo na wifi yangu, nashukuru sana kwa kuja, maana mmefika muda muafaka, alafu mmefika kwa pamoja, yaani kitu ambacho kizuri. Mimi nilichowaitia hapa wifi, kama masuala yale yale niliyokuambia, huyu mwenzangu bado hajaelewa yani ambacho mimi kinanisumbua, bado anaendelea kuchelewa, bado anaendelea kufanya vitu ambavyo yani vinafanya mimi nione kabadilika sana. Kwa hiyo yani sometimes mimi najifikiria sana, ananionaje? Kabadilika.
Samahani shemeji. Hivi kipi hasa ambacho kabadilika sasa hivi Isaac? Yaani kitu ambacho point unasema sasa hivi kabadilika, yani anasumbua ile inakuwaje?
Yaani akienda kazini anachelewa kurudi, ukimuuliza anakuwa yani hakupi majibu sahihi. Alafu pia hatoi taarifa yoyote. Pia ukimwekea chakula hali, kuoga hata ukimwekea maji haogi, anakwambia yeye kashaoga. Sasa sijui anaoga wapi. Yaani muda mwingine yaani hadi asubuhi saa 11 anarudi hapa. Simuelewi kabisa.
Unajua shemeji, Isaac mimi si ndio nimemleta hapa mjini. Yaani mimi ndio nimemleta mjini. Lakini napoendelea ndio inabidi tuseme kwamba mkulima kapata jembe. Kwa nini nasema hivyo?
Isaac sasa hivi anaonekana ndo analijua jiji. Anataka kujifanya ndo analijua jiji. Kazi gani anarudi saa 7? Saa 7 kwani bosi ana akili?
Mimi mwenyewe.
Kabisa bosi anajua kama mtu ana familia inabidi arudi muda fulani, lakini arudi saa 7 hapo nyumbani. Ila mimi nitajaribu kukaa naye, nitaongea naye. Lakini dada mkubwa hapo niko naomba kitu kimoja. Wewe kama mkubwa unajua anakuheshimu yule. Naomba siku mbili tatu hizi uitishe kikao.
Basi hilo swala halina shida. Mimi kwanza nihitaji tukutane sisi, uyajue yanayojiri hapa, ukae na ndugu yako uongee naye. Alafu mimi nitaitisha hiki kikao. Maana nimeshachoka, kila siku linakuja jipya, nimechoka.
Basi sawa, na mimi nimeitikia wito hapa, nadhani shemeji kwa free, sio na shaka. Nadhani dada mkubwa alishamfikia, mimi alishanifikia.
Sawa shemeji.
Tutajaribu kuongea naye, tutakaa sawa tu.
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa. Jaribu kuongea na ndugu yako. Mimi ananiumiza sana. Yaani muda mwingine nafikiria ni nini nimemfanya. Nafikiria muda mwingine yani hata nirudi tu nyumbani kwetu. Ila tu naendelea kumvumilia. Ila pale uvumilivu utakaponishinda, kwa kweli sitoendelea tena.
Ila msiwaze sana, tutapoita kikao ndo tutajua tunalimaliza vipi. Ila shemeji, kuwa na amani bwana.
Sawa shemeji. Hata hivyo mmechelewa mpaka yaani sielewi niwapikie nini sasa hapa.
Hamna shida bwana.
Hamna shida.
Mimi binafsi nimeshiba.
Hamna shida wapi? Mimi kwa watu nakuaga kidogo, sisemage hamna shida. Kwa kama chochote.
Shemeji wewe.
Vipi kaka?
Fresh.
Sasa nimefika hapa nyumbani kaambiwa tu kwamba ulikuja juzi tena ukanikosa. Sasa nikaona ngoja saa hizi nikufuate asubuhi asubuhi hii. Bahati nzuri na wewe ndo tunakutana hapa.
Muda wenyewe mimi ndio nilikuwa kuja kwako.
Ah. Yeah.
Ila nimekuita hapa kwa jambo moja tu ya Isaac.
Ndio.
Unajua juzi shemeji amekuja nyumbani. Kanalalamikia vitu vingi sana kuhusu wewe. Kaniambia umebadilika sasa hivi, wewe kurudi saa 6 saa 7 ni kawaida kwako. Na sidhani kama ofisini natoka muda huo. Kwa hiyo ndio nikakutafuta, nataka nijue kwa nini umekuwa hivyo ndugu yangu.
Ah, unachoongea kaka upo sahihi. Unajua Gwamaka kwa kifupi, wewe ni rafiki yangu tena si rafiki, naweza kangu. Kwa sababu wewe ndio uliyenitoa nyumbani na kunileta hapa. Kwa lazima nikuheshimu na nikuweke wazi katika yote. Ila mimi kwa mabadiliko, hakuna mabadiliko ambayo yametokea, ila shida tu ni kwamba kuna siku ambayo nilikaa mimi na mke wangu Pendo, nilijaribu kumgusia kwamba Pendo, kama ni maisha Mungu katufanikishia tunapata 200 300 tunakula tunaishi. Lakini ni mwaka wa 6 7 sasa hajatupa Mungu hajatupa nini?
Mtoto.
Mtoto. Imefika kipindi mimi nawaza natamani mtoto. Ya naye aliongea kwamba hata mimi mwenyewe natamani mtoto, sasa nitafanyeje? Kwa siku hiyo mwenzangu akichelewa hata saa tofauti na hiyo hakuna tofauti yoyote nyingine tena brother.
Nikwambie kitu kimoja. Kwenye karne ya sasa hivi utazunguka lakini hutompata mwanamke kama Pendo. Ila cha kukushauri, kama kweli una shida na mtoto, tumia njia yoyote, hata kama utachepuka sawa, utaenda nje sawa, lakini Pendo mpe heshima yake. Yaani tafuta mtoto nje, lakini Pendo mheshimu vile vile, unaporudi ndani mpe thamani yake. Maana akija kuondoka utamkumbuka na kumpata itakugharimu sana. Hutokuja kumpata mwanamke kama yule.
Kaka mimi nimekuelewa. Ya nimekuelewa unachokiongea. Mimi mwenyewe Pendo nampenda sana. Na kwa kifupi tumeishi katika maisha mengi, tumepitia changamoto nyingi sana mimi na Pendo. Lakini hajawahi nionyesha tofauti yoyote. Ila sasa imefikia wakati kaka hata nikitembea mitaani wananitukana wenzangu, ah bwana huyu si riziki. Yaani kila mtu ananiita jina analojisikia, mwingine joka la kibisa, kuku wa kizungu. Sasa imefikia kipindi mimi najikuta sasa yaani naumia kwamba kwa nini natukana mimi. Imefikia kipindi wananiambia kwamba mimi joka la kibisa. Ingali kaka na wewe unajua kwamba mimi before hapo nilikuwa na mtoto, ila Mungu akachukua kuwa riziki mtoto wangu Deriki. Sasa inapofikia tena tofauti za kwanza kutukanwa kwamba sisi sio riziki, najikuta naumia kweli. Na ndio maana inapelekea kwenda kumhoji hata mke wangu kumwambia bwana natamani mtoto kutokana na matusi ambayo natukanwa. Japo yeye sijamwambia kama natukanwa, lakini mwenyewe binafsi naumia sana kuhusu hili swala.
Na ndio maana nikakwambia tafuta mtoto kwa njia yoyote ile, lakini nachokusisitiza kitu kimoja. Pendo mpe nafasi yake na umheshimu kama mkeo. Maana mlishakubaliana kwa shida na raha, si ndio?
Yeah.
Hizi ndio shida zake sasa.
Ah, nimekuelewa brother. Ila sasa hapo ndio umekuja kwenye mstari.
Unajua nakuheshimu sana brother, na siwezi kufanya jambo bila kukushukuru, kuomba ushauri kwako. Na hilo swala mimi mwenyewe nilivyoona watu wananitukana sana, nikaona kwa nini sitafute mtu wa nje. Nimepata mtu wa nje, ndio ikawa chanzo hata kuchelewa chelewa kweli hapo katika nikawa nachelewa. Nimempata japo kuna mazingira nipo nayachunguza, ila ya nimemuelewa pia. Ngoja labda niangalie naye nitakapomkomalia huyo, maana aliniambia kama mke wa mtu si mara haelewi, yani haeleweki naye mtu mwenyewe, ndio maana nataka nimchunguze fresh. Sasa nitafanya hivyo na siwezi kumuumiza Pendo tena kwa swala kama hili. Nikipata mtu wa nje basi nitaangalia itakavyokuwa.
Nimekushauri vingi, lakini kwa swala ushafikia hapo, tumia akili yako mwenyewe.
Ah, basi sawa bro, ila mimi nashukuru tu kwa ushauri wako.
Poa.
Mimi mwenyewe hapa ndo nilikuwa nakuja hapa kabidi niangalie mazingira mengine, ngoja niende kwa jamaa hapa. Basi haina shida. Basi poa bro. Mimi ngoja nisikilizie hapa niangalie mazingira mengine hapa.
Basi poa.
Kwa mikikiki ulionionyesha leo, siamini macho yangu.
Kweli?
Kweli leo nimeamini ng'ombe zeki maini.
Ndiyo.
Nilivyokuwa nakuona nikasema huyu anaweza mikikiki ya mtoto wa Kinyakyusa. Lakini kajikuta mwenyewe.
Ukanidharau sana. Ukajikuta tu unaenda.
Nimetepeta.
Usijali, mbona hii dogo tu.
Hii tena hii.
Hii trailer hili. Tukirudi sasa ndo kabisa hata Pendo ataenda kukuuliza mbona leo mume wangu umechoka sana?
Na leo nikitoka hapa hata mdogo wako namtimua kabisa.
Hapana, usije ukasubutu kumtimua.
Kwa kipimo hiki ulichonipa hiki.
Yaani hiyo ndo kitu ambacho sitaki kuja kusikia umefanya kitu kama hicho. Ila mimi nadhani hatuna muda mwingi sana. Acha mimi niwahi kutoka maana hapa tuko nje sana. Si unajua macho ya watu.
Kwa mikikiki. Hai, ngoja tuangalie.
Usijali. Haina shida, hilo limeisha hilo.
Ah, vipi dadangu?
Safi, karibu.
Naona mpo mnasukana wenyewe.
Eh.
Naona. Vipi yake?
Vipi?
Swali.
Safi.
Safi tu.
La siku.
Nzuri.
Ah, bwana unaniumiza bwana wewe vipi?
Vipi? Vipi? Ufyetu wa jambo?
Kuhusu wifi namshukuru Mungu mzima. Ila shangazi bado Mungu hajajalia. Si ningekwambia lete beseni shangazi.
Mpaka leo.
Bado Mungu hajajalia.
Sasa kakaangu, sasa si bora tu tufuate sisi wenye vizazi vyetu, yaani wenye mayai yetu, wenye mayai 60. Wewe hata ukitaka watoto 10 sisi tunakuzalia.
Hebu kwanza subiri kwanza.
Yaani wewe tu.
Subiri kwanza shoga yangu nikuulize. Kwani kuna nini hapo? Mbona siwaelewi?
Si huyu na wifi yetu yaani eti mpaka leo hii hawajapata watoto.
Ha? Jinsi Hebu kaka kwanza. Makubwa.
Haya ni makubwa, makubwa ya dunia.
Sasa unasubiri nini kakaangu?
Ndio muulize anatuacha yani sisi wenye mayai 60 hata kitaka, yani hata kitaka watoto 10 tunamzalia.
Kwa kweli.
Eti anaenda kwa wote nampenda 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 limekuwa sanamu lile.
Naye ndo kaganda naye. Kwani huyu wapi?
Haya atakuwa hakuja huyu. Si unajua?
Eti huyu.
Neema, nimekuambia mara ngapi kwamba Pendo nampenda tena nampenda baadaye asilani siwezi kumwacha. Watu wamekaa miaka 20 kwenye ndoa hawajapata mtoto, kisha watapata.
Za huko.
Mimi nisembuse miaka 10. Kikubwa najali maisha naenda basi. Naona ulikuwa unamsuka rafiki yako eh?
Njoo huku tukuonyeshe mambo.
Endelea kumsuka.
Haya kakaangu, wewe karibu tu. Ila usisahau labda we na mimi nikakupa tu hata watoto
Oi.
Shida
watatu, wawili, watano, yani wewe tu.
yako unajua iko wapi? Mimi mwenyewe nakupenda sana mtoto wa Kiluguru.
Kweli eh?
Wacha wewe.
Shida ipo mdomo na mdomo sana.
Wacha.
Basi Haya, asante tu.
Hebu kula kwanza na ndizi. Mimi mwenyewe nakuelewa. Shika wewe shosti. Hey, kula ndizi, mshikie rafiki yako, mwekee hapa, naona aibu mkwa umbea mliongea. Sema nini?
Kwa kweli.
Mimi mwenyewe nakupenda sana. Ila sema wewe upunguze nini?
Ete. Mimi nitapunguza tu. Yaani mimi yani wewe ukinipa tu mimba, yani mimi napunguza mdomo.
Ukipunguza mdomo.
Kwanza mimi waga tu hata sio mwongeaji.
Mtoto wa Kiluguru.
Yani mimi nakupendaga basi tu.
Eh.
Makubwa.
Mimi nakuzaa tu hata mili ili mradi achana tu na hicho kibwengo chako. Haya.
Mimi namba ni ile ile.
Namba ni ile ile tu.
Ila upunguze mapepe sasa.
Wewe tu. Ah, mimi sio mwongeaji.
Hey. Ha!
Ah.
Jembe limepita mkulima.
Zau.
Mke wangu. Pendo.
Abe.
Fungulia mlango mke wangu.
Haya mama. Yaani siku hizi unachelewa kurudi mume wangu. Nimelala naota ndoto za ajabu ajabu hata sizielewi yani.
Nimeota ndoto?
Yeah.
Ndoto gani hizo?
Mimi nimeota huko na mwanamke mmelala tena kitandani. Wewe hapo yani nimekuota. Na muda huo huo unaingia.
Sasa hizi ndoto vipi? Kwa mimi nimechelewa kazini au kwa sababu unajua, njoo nikwambie mke wangu. Mimi naamini unanipenda sana, tena sana unanipenda. Na nafurahia mimi mwenyewe kuishi na wewe kwa sababu tunaishi kwa amani. Tuma hadi miaka 10 kutokupata mtoto kwangu naona yani ni kawaida tu kwa sababu ya tabia zako. Na hadi siku ile kukuulizia ile swali naona kama siku ile kukuambia kwamba bwana mimi natamani mtoto, yani naona mke wangu imeichukulia tofauti sana. Maana hadi leo naenda siku kwa shangaa nani kwa wifi yako na shtaki, si nini na nini, mimi sikuongea kwa ubaya. Unapoenda makazini humo utasikia hadi miaka mingapi hajapata mtoto. Joka la kibisa hii. Sasa maneno najisikia vibaya. Au sio riziki? Haya maneno ndio maana hata siku ile nikakuuliza mke wangu. Na hapa nilipofikia mwenzi unatamani nini? Sasa naona wewe kukwambia kile kitu sasa umeingiza msongo wa mawazo, muda wote hata nikichelewa unahisi tu nachepuka, ndio maana unaota ndoto za ajabu ajabu hizo.
Sasa mume wangu unajua sometimes naona wivu, yani ukichelewa kama hivi kurudi, yani moyo unaniuma. Yaani nafikiria sijui utakuwa wapi. Alafu tena naota ndoto kama hizo, yani inaniuma sana.
Kwa hiyo naamini sasa katika hicho ulichokiota.
Mimi siwezi kusema naamini au nisiamini, lakini mimi ninachojua tunakupenda.
Mimi mwenyewe si unajua nilivyo nazo.
Kweli.
Sifurukuti. Wewe ndio maana hata babako alivyoniambia, "Oh, Mnyakyusa miwana naye tunampiga mali nyingi, ng'ombe 10 na ngapi?" Nikasema shida basi. Piga ng'ombe zao 10 na hapo. Mtoto wa Kinyiramba weka pale.
Jamani.
Sema wewe wasiwasi wako tu, ona vinywele vyako. Unalala bado unavinyosha nyosha. Hauna wewe kuwepo.
Jamani, kwani hujanizoea? Mimi si hapo niende wapi mimi?
Wewe sio sasa tunanenepeana tunaona vimashingo vyako vinazidi kuwa vifupi hapo hapo unaniambia, unachelewa, kumbe mwenyewe unachepuka huko.
Jamani mume wangu, haya bwana. Kwa hiyo utakula au utaoga kwanza?
Huko nimepika nini?
Nimepika pilau.
Kwa kuniteka wewe. Kisa nikwambia naipenda pilau basi kila siku mtoto wa Kinyakyusa tunampikia pilau pilau.
Sasa nipike nini kama sio pilau wakati wewe ndio unaipenda?
Vipi kuna juisi?
Ipo.
Ah. Basi hapo ngoja kwa kweli kwa muda huu kuoga tena hapa. Nini?
Ushaanza basi. Mimi nimechemsha maji huko jikoni alafu unaniambia mambo ya kuoga sijui ndio nini.
Ah, umechemsha tayari?
Wewe ukishachelewaga ndio hivyo ulivyo, unakuwaga uogi sijui una yaani sijui unakuwaje.
Ushajilaza tayari. Yaani ndio ubaya wa maji ya kuchemsha, ukioga tu shida tu.
Mwagia kujimwagia, unajua maana kujimwagia wewe. Ovyo. Ya, vipi?
Poa za kwako.
Salamu alaikum.
Fresh.
Ah, maana nimetoka mkiki mkiki nikasema Halima sio kawaida yake jinsi ulivyonipigia simu, naomba Isaac tuonane tuonane, nikasema kulikoni ndio tunaenda kupeana talaka sio maana juzi ulilalamika, oh siku hizi nimekuwa kimya toka tutoke wapi? Ya, kwa hiyo nimekuja nikaona ya nikusikilize.
Jamani, usijali, sio talaka na haiwezi kuwa talaka. Ni jambo jema sana nimekuitia hapa Isaac. Na siku ya leo nina furaha, na sio leo tu. Baada tu ya kuona hili jambo hili nikasema leo ni siku ambayo Isaac anakuwa mapumziko nyumbani, ngoja niweze kumtafuta ili niweze na yeye kumpa hii furaha ya moyo wangu nilokuwa nayo. Naamini atafurahi zaidi kwa sababu ni kitu ambacho amekitafuta kwa muda mrefu. Miaka 10 Isaac sio midogo eti.
Ah, unajua yani naona yani kama mchezaji anacheza mpira anapiga chenga, anapiga nini, lakini kusudi lake ni kufunga nini? Goli.
Goli.
Lakini sasa na wewe naona unanipa mafumbo juu ya mafumbo, yani bado nipo njia panda, yani sijajua nini unakimaanisha Halima.
Isaac, mimi kuita wewe tukutane hapa mimi na wewe au makutano yetu mimi na wewe ni kwamba tangu siku zile hatimaye ujauzito umeweza kuingia. Kwa hiyo mimi hapa nilipo Isaac na mimba yako.
Nini?
Na ujauzito wako.
Nahisi kama ni ndoto au ni hebu
Jamani Isaac, na ujauzito wako baby.
Halima, acha utani.
Be. Hapana.
Serious.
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 Yaani si hata kama ukimgusa hivi sasa hivi kabisa unasikia yani anarusha mangumi kabisa, anaruka, anaruka sasa hivi na ujauzito wako.
Kinapiga mateke na huyu atakuwa mtoto wa kiume huyu.
Ndio. Ndio.
Siamini, ila kuna kitu nataka niulize. Unajua wewe, najua fika wewe ni mke wa mtu. Na sijajua je kuhusu kaka nyumbani, kuhusu hili amechukuliaje na je amejua ashatambua kwamba wewe ni mjamzito?
Mume wangu. Mimi hapa usijali Isaac, kila kitu kitaenda sawa juu ya mume wangu nyumbani kwa sababu amesafiri, ila akirudi naamini nitamfikishia ujumbe na pia yani hivyo nitajua mwenyewe namaliza vipi, kama ambavyo wewe nimekwambia kwamba usimkere Pendo na pia uonyeshe mapenzi ya dhati, na tumefanya hivi ili wewe mimi niweze kukupa furaha, usiwe katika stress ambazo mara unahangaika kwa mganga, mara unafanya hivi.
Yeah.
Nimeona bora kwa wachungaji unahangaika hivi makanisa mengi. Mimi nikasema ngoja nikufurahishe mpenzi. Kwa hiyo uitwe baba na mimi niitwe mama kwa mara ya pili. Kwa hiyo ni furaha moja kubwa sana kwangu. Ndio hivyo.
Yani kusema kweli nimefurahi sana kwa sababu nimeanza kuomba Mungu siku zote nitapate na mimi mtoto.
Na mimi pia.
Na bado napata shaka, unajua mimi kumwambia mke wangu kwamba kuna mwanamke na mimba yangu ni rahisi sana, unajua hilo. Lakini mwanamke kumwambia mume wako na mimba ya mwanaume mwingine, unajua na utambue kwamba kitanda kizaa haramu. Na mimi nataka nikipata mtoto nifurahi naye. Sasa unanithibitishieje kwamba je nitampata pateje mtoto hii na mimi siku moja nifurahi naye, au ndo kitanda kizaa haramu taishia kusema tu na mtoto kwa mtu fulani? Lakini na mimi kama nilivyokuambia sifikiri kumwacha Pendo. Ukiachishwa kule mimi nitaona bora utoe hata mimba.
Jamani, basi usifanye hivyo mume wangu.
Ya, sasa nitafanyaje?
Usifanye hivyo. Mimi najua unampenda Pendo na mimi sharti langu mimi kwangu wewe na kwangu mimi tulivyokutana na mpaka tumeweza kufikia hili jambo.
Yeah.
Hitimisho letu kwamba lilikuwa ni kwamba tufanye siri na pia usimwache Pendo. Kwa hiyo mimi mume wangu, lakini mimi ninakupenda na nishaanza kuzama, kwa hiyo usijali.
Kweli. Ah, wewe unaanza kutoka nje ya makubaliano.
Tutaenda sawa. Hapana.
Tutaachana unajua.
Hapana mume wangu, usifanye hivyo.
Kweli. Mtoto akinyatulu wewe.
Usifanye hivyo.
Ya, sasa naona hapo najua tumekaa njiani na hapa mimi kwa hizi habari kwanza nashukuru nimeshajua. Sasa naona tupange siku.
Tuweze kuonana.
Yaani tu hata kama ni sehemu, kama ni guest, ni wapi, yani wakati unanipa hizo taarifa tunaongeza kumkuza mtoto, kuongeza masikio.
Wanasemaga tunaweka masikio, miguu.
Yeah. Kwa hiyo naona basi twende hapo tutaongea tujue kwamba tunakutana vipi tena, kama ni kesho tukutane ili tusikae tena huko barabarani huko tena.
Basi kweli. Basi haina shida, mimi nimefurahi pia.
Maana kuna furaha kiasi fulani nimeificha.
Kweli.
Tukikutana sehemu sasa, wakati tunamuongezea mtoto miguu, masikio, ndio utaona huyu ndo Azaki.
Ehe, kweli kabisa, ama kweli.
Shughuli ya juzi inakuwa ndogo.
Ehe, ndio. Jembe limepata mkulima.
Ama kweli mimi mwenyewe nimeamini.
Ama kweli.
Asante.
Karibuni.
Asante mganga.
Kaa hapa. Ahe, wawaha mulunje. Ahe, wawaha mulunje. Ahe, wawaha mulunje. Karibuni, karibuni,
Asante mganga. Mimi na mke wangu kila tukitafuta watoto, mke wangu akibeba mimba, ikifikia miezi kadhaa tu mimba inayeyuka kabisa, tuijui hata kwa sijui kama naitoa au naifanyaje. Nikaona leo nifike mkononi mwako mkuu.
Mume wangu mimi nitoe mimi.
karibuni. Ahe, wawaha mulunje. Matatizo haya yanatoka upande wa mwanamke. Baba yake na mwanamke ameshapokea mahali ya watu. Tumeelewana?
Tawile mganga.
Kuna kijana kijijini kwao ameenda kumchumbia na ametoa mahali tayari, lakini hana taarifa mwanamke. Ahe, wawaha mulunje. Walipoona kwamba mmeanza mahusiano, ikabidi waanze kumpiga vita mwanamke ili ya kwamba ukate tamaa na usiweze kuishi naye. Tumeelewana?
Tawile mganga, tawile.
Ahe, wawaha mulunje. Musa. Ahe, wawaha mulunje. Lakini sasa kuna jambo moja. Kuna jambo moja naliona. Kuna jambo naliona zito sana. Toka mmepata wazo la kuja kwangu, wameandaa mashambulizi. Wameandaa mashambulizi tena ya ajabu sana. Tumeelewana?
Tawile, tawile mganga.
Ahe, wawaha mulunje. Sasa nitawapa dawa. Dawa hii utamkorogea uji asubuhi na mapema. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Nyingine nitakayokupa mtamwaga kitandani. Tumeelewana?
Tawile, tawile.
Lakini hii sio ya kupata mtoto. Tumeelewana? Hii tunazuia mashambulizi. Tunazuia mashambulizi kwanza. Baada ya hapo mtarudi kwa ajili ya mtoto. Hapa ndo kwa mganga Maguja Magazigazi. Tumeelewana?
Tawile, tawile mganga.
Tumemaliza yote yanakwisha. Yote yanakwisha. Tumeelewana mama? Tumeelewana?
Asante mganga.
Sawa, sawa. Ahe, wawaha mulunje. Ahe, wawaha mulunje.
Mganga. Mganga.
Naam.
Inamaanisha kwamba hata katika kumchumbia huko na huko kufanyiwa uchawi wote huo mwenzangu na kabisa na ajui kabisa au anajua tu ananificha.
Ahe, wawaha mulunje. Ah, hajui kitu. Hajui kitu.
Hajui kitu. Huyo kijana alimuona muda mrefu sana, lakini sasa hajawahi hata kumwambia. Yeye alichosema, kwa sababu aliona kwamba udhaifu wa ule mbaba ni upi, kampelekea mahali, kampelekea mbuzi. Kwa hiyo mwanamke hajui chochote, inasubiriwa umwache, akirudi moja kwa moja anaenda kwa mwanaume. Tumeelewana?
Tawile.
Lakini hapa tunavunja kila kitu, tunavunja kila kitu.
Asante mganga.
Hii hapa, hii ndo utamkorogea uji,
Sawa mganga.
usipokee, utaokota chini, utamkorogea uji asubuhi na mapema. Tumeelewana?
Tawile.
Hii ndiyo mtamwaga kitandani. Umenielewa mama? Tumeelewana?
Tawile, tawile mganga.
Sawa.
Kwa mganga, nikishatumia hizo dawa nitapata mtoto?
Na mtarudi tena, inabidi mrudi tena. Hii ni ya kuzuia mashambulizi peke yake. Tumeelewana? Ni ya kuzuia mashambulizi tu, kwa sababu tusipozuia mashambulizi, mmoja wenu ataondoka. Ndio,
Sawa mganga.
ataondoka. Kwa hiyo tunazuia, halafu mtapata taarifa, mtakuja. Nitatuma wajumbe, watakuja kuambia. Tumeelewana?
Tawile mganga.
Ndio.
Asante. Ahe. Oh, ahe.
Si.
Barida. Vipi?
Sielewi una furaha ngicheki tena kimkoba.
Pam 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 pam.
Ndugu yangu.
Pam pam pam. Baba mtarajiwa.
Nipe basi siri ya tabasamu lako hilo.
Ah, kaka. Wanasema ukilima kitu nategemea kuvuna.
Yeah.
Si ulinishauri kipindi kile ukaniambia mdogo wangu ukitaka kuishi na Pendo fresh mtunze, usimdharau, ukitaka mtoto za nje. Imepenya, si nikwambia kuna demo nje nimempata.
Kwa hiyo
Kiliba tumbo imo.
Kwa sababu unaelekea wapi mwanangu?
Baba mtarajiwa.
Baba mtarajiwa.
Uoni hiyo kitu? Kliniki kudadadeki.
Sikia nguzo kitu kimoja mwanangu. Anakaa wapi huyo?
Ya bro. Unataka kunipindua nini? Mbona nioje bro?
Hamna bwana, anakaa wapi?
Hiyo ngoma inakaa Masaki Kigogo. Toto la Kinyaturu hilo.
Ushuani. Mnyaturu.
Toto la Kinyaturu hiyo inaitwa Lima.
Sasa sikia kwamba kitu kimoja. Mimi nilikuelekeza.
Yeah.
Kamata hata wewe piga. Oh, atataka nimuoe naenda kubaki kutoa mimba. Wewe ushamtia mimba sasa hivi elekea kliniki. Na hamna shida yoyote yani.
Nilijua hilo. Nilijua hilo basi nikajua kila mtu hivi na hivi na uzuri wake sasa. Huyu niliyempata saizi mke wa mtu.
Haya.
Yaani yule mke wa mtu hakuna kutoa gharama sijui na nini si maswala ya kukungua. Ataniombea wapi? Imo. Akaja 18 hiyo.
Isaac. Kwa hiyo unaongea tunajachia tu.
Kwani vipi?
So vipi wewe unaona mtu mke wa mtu afa sema oh si nimeona wewe una akili kweli? Sawa mimi nimekushauri kwamba tafuta mke wako mheshimu, chepuka nje. Sijakwambia utoke na mke wa mtu mimi. Lakini ukajifanya unajua kujiongeza sana Isaac. Ha? Nice.
Baba mtarajiwa.
Na nice kakuloga. Kwa hilo subiri kwanza kwambia kitu Isaac. Kwa hilo mimi siingilii. Maana naona jembe lipata mkulima.
Na nimepata kweli.
Na nakukumbusha kitu kimoja, siku zote kitanda kizai alamu. Sasa hangaika.
Njoo nikwambie.
Na
Mimi kwa maka nakuheshimu kama blaza wangu. Na wewe ndio uliyenileta.
Mjini.
Lakini nakumbuka wewe ulinishauri kwamba nifanye nini?
Lakini sijakwambia uende kwa mke wa mtu, kumbuka.
Leo hii nakwambia mdogo wako kuna mtu amepata mimba ndio naenda kliniki unaanza tena oh sio ni nini. Kumbe wewe ulikuwa unanishauri kimba kinafiki sasa.
Haya, mimi naondoka zangu. Naombea mume wake mjeshi wewe ya bananga.
Pam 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 pam. Pam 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 pa pa.
Baba mtarajiwa, toto la Kinyaturu hilo.
Niambie mume wangu.
Poa tu, mambo ya swali.
Poa, mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, alafu yani naona kama sielewi kitu gani kinakufanya unakuwa unawaza hivyo.
Ya huko sawa kabisa, kuna mbebe mke wangu kuniuliza kitu kama hicho, kumbe una akili. Kinachoniwezesha mimi hapa ni kuhusiana na yule mtoto. Kwa nini yule mtoto umpe jina lile?
Lakini mume wangu, hilo si ni jina tu kama majina mengine. Ni jina ndio inakufanya unakuwa hivyo kweli siku zote hizo?
Wao wanachukulia kawaida sana.
Jina tu la mtoto yani ndio linakufanya unakuwa hivyo siku zote kweli?
Wanachukulia kawaida ni jina. Yaani wanachukua jina.
Ndiyo mume wangu, jina la mtoto ni jina kama majina mengine.
Mimi ni
Kila siku ndani ya nyumba kuwe ni ugomvi, ni jina la mtoto, jina la mtoto.
sawa. Sawa.
Kwani jina la Isaac lina maana gani?
Sawa. Yule bwana ndio mfumania meseji katika simu yako. Anaitwa nani?
Anaitwa Isaac.
Isaac. Afu jina lile lile la Isaac umeenda kumuita mtoto wangu. Una maana gani?
Hiyo si ni jina tu kama majina mengine. Kwa nini sasa hivi unaanzisha vitu upya?
Majina kama jina mengine. Naomba nikuulize kitu. Hivi toka lini wewe ushasikia kwamba kuna mtoto kazaliwa akaenda akaitwa jina ambalo kwenye ukoo wa baba yake lile jina alipo?
Ah, mimi nashindwa hata kukuelewa kwa sababu kila kitu yani kila siku yani vitu vinakuwa ni hivyo hivyo, ugomvi unakuwa ndani ni hiyo hiyo. Mimi nashindwa kuelewa, yani sijui kitu gani ambacho kinaendelea kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo sijui, labda basi hivyo ndio utakavyoamua, kwa sababu mimi nimeshachoka sasa. Kila siku ndani ya nyumba ni ugomvi, jina la mtoto, jina la mtoto. Basi mimi acha niondoke zangu, kwa sababu naona kila siku tunagombana jina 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 la mtoto. Amua utakavyoamua, kwa sababu mimi na wewe kila siku tunagombana tu kitu kimoja, haunielewi.
Ina maana
Basi fanya utakavyofanya bwana, mimi naondoka.
unachukulia kawaida, si ndio? Hata adabu huna mwanamke wewe. Yaani ulipokosa haya kuanzia chini mpaka juu, basi unatoa maneno ya kashfa kashfa kipumbavu. Ushakosea ni wanawake wa Tanzania. Hivi kwa wanawake wa Tanzania wanakuwa hawaelimiki kwa nini?
Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Sikia sasa mwanangu, mimi kuja hapa kwa jambo moja tu mwanangu, sitaki kuzunguka sana, umeona? Mimi nazungumza mimi kuhusu Isaac.
Isaac.
Ndio. Yaani Isaac yeye na mke wake wanavyoishi kama mtu wa dada yake.
Kwa hiyo uko unatakaje?
So natakaje? Yaani mke wake kama dada yake tu. Mwaka 10 hajapata mtoto, ategemea nini? Watu kibao na watoto, chinga na mtoto na mtoto. Ategemea nini afu na mwenzetu yule?
Kwa hiyo uko unatakaje yani?
So niko natakaje? Mimi naambia hivi, Isaac nahisi jogoo hapa ndi mtungi. Kajina naambia hivi, siku inabidi tukae tumfuate tumuelekeze. Shida nini eh? Watu wote na watoto huko.
Hem, kelele kwanza. Yaani umetoka huko mtoto wa kiume unafika hapa unaanza kuzaa Isaac, Isaac kaenda kimerudi. Hivyo una akili wewe?
Ndio na akili.
Ha? Yaani nimekaa nimekuangalia kajua mwanangu ataongea vitu vya point, vitu vya muhimu. Kwa hiyo kuongea upumbavu tu hapa. Alafu mimi nakuangaliaga sana mwanangu wewe.
Kwa hiyo upumbavu naongea mimi.
Wewe unaongea upumbavu, wewe Isaac anakuhusu wewe. Una ndugu naye? Alafu hapa tu.
Hata kama ndio sina ndugu, lakini mwanaume zetu, wewe mtaa mzima kila mtu na mtoto. Baba nani chinga na mtoto.
Ah, afu ngoja nikwambie kitu kimoja sasa. Hata kitu ambacho kwa hujui. Wewe mwanangu katika mtaani nakutamanigi sana tu yani.
Acha matusi yako wewe.
Alafu nakuwa na kuchukulia gabaridi na kukaushia, unajua?
Acha matusi yako, sawa?
Usiniambie acha matusi sasa nakwambia ukweli.
Yaani kwa mwanangu mashina matusi yako kunitukana mara kutukana matusi yao mimi.
Kwani wewe unavyombea Isaac hivyo juu kama mtukana? Unajua mimi nani yake Isaac?
Hata kama mimi sijui. Nakwambia hivyo jogoo hapa ndi mtungi.
Unajua hapa ni mtungi. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Wewe unajua kuingilia mambo ya watu. Hapa jembe lipata mkulima. Na ukiendelea kuingilia mambo ya watu, inje ione ukipita nyoosha kuna kwa pumbavu wenzako. Sitaki kuja kukaa na mimi hapa mtu na akili zangu hapa nafikiria maisha, unajua unaniambia upumbavu.
Mimi yani mwanangu umenitukana bado tena uliziki. Una makunifunza hadi kwako. Sawa natoka. Lakini hata nikitoka nakwambia ukweli. Wewe wale wale jogoo hapa ndi mtungi.
Hem, nenda. Ah, sawa nenda baba kenge. Maana mabaka, uso wa mabaka kama kenge.
Ndio niache niende. Niache niende ndio naondoka zangu ndio niache.
Eh.
Karibuni. Mmekataa hata kukaa ndani.
Asante. Hamna joto ifi yangu.
Hapo kwenye jua lote hili, tuingie ndani kweli sasa hivi.
Kweli joto.
Vipi maendeleo ifi yangu?
Karibuni. Mimi naendelea tu vizuri wifi yangu. Kama unavyoniona.
Maana nimepata taarifa zako, nimesikia jana umekuja.
Wifi, mimi nilikuja kwako pale sijakukuta, ndo nimemkuta huyu mdogo wako.
Si unajua tena mihangaiko ifi yangu.
Na dhumuni ya kuja kwako mimi nikupe mimi nikuja kukushtakia kaka yako.
Kafanyaje tena?
Kaka yako amebadilika sana yani.
Kuna nini kilichombadilisha kipya? Aachi kodi ya nyumba ama kitu gani?
Hapana, hela ya meza anaacha vizuri sana. Lakini mwenzangu amebadilika kuanzia masuala ya ndani. Yaani hata kama kile kitendo ambacho kilinifanya mimi nikaolewa humu ndani afanyi, yaani hata akifanya ni amechoka. Yaani simuelewi kiufupi, anarudi saa 6 za usiku, nikimuuliza hata hatoi majibu kamili, hata ambao hayaeleweki. Kikweli ananivuruga sana kaka yako. Mpaka nikaamua kuja kwako kukwambia tu.
Mbona amebadilika hivyo jamani?
Kabadilika sana wifi.
Lakini wifi, vumilia tu usifikie kokote.
Mi siwezi kuvumilia wifi zangu, nimeshachoka. Yaani hapa penyewe nimeshapanga kabisa niondoke. Siwezi kuvumilia mwanaume wa hivyo, lakini kwa jinsi anavyonifanyia na yaani kwa kweli siwezi. Siwezi niende nyumbani.
Usijali ifi yangu, usijali. We niachie mimi hilo swala. Niachie mimi, nitaongea naye na nitamaliza haya maswala.
Sawa wifi, mi nimekuelewa, lakini mimi lazima nifanye vile ambavyo mimi ninaona. Nimeamua tu ni bora nikapumzike nyumbani kuliko kuendelea kubaki hapa. Naumia bure tu.
So, sikiza wifi nikwambie. Huyu si ndo dada yetu alobakia, hakuna mwingine. Atamwita kaka, atamweka chini, atamwambia, atamuelewa sababu ndo dada yetu alobaki peke yake, hatuna dada mwingine. Kwa kuwa na amani wifi yangu.
Wewe usijali ifi yangu, kuwa na amani kabisa. Mimi nishakwambia na kuahidi kabisa ifi yangu.
Kwa hiyo wifi, unaniahidi utaongea naye?
Nitakaa chini naye, nitaongea naye mimi. Usijali ifi yangu. Hayo yote yataisha, haya mapito tu.
Haya, sawa.
Vumilia siku mbili hizi, mimi nitamuita, nitaongea naye.
Haya, sawa wifi, mimi nimekuelewa. Nasubiria hapo utakapoongea naye, lakini asipobadilika mimi kwa kweli nitachukua maamuzi yangu binafsi. Bora niende nikapumzike nyumbani, lakini nisiwe hapa. Naumia sana jinsi anavyonifanyia.
Lakini dada, bibi sikashakuelewa. Basi ongea na kaka, ugomvi uishe. Asa anafikiria kwa hizo tatizo linalotokea hapo kweli. Utakuwa na ndoa kweli hapo?
Mimi nimeshamwambia asijali ifi yangu. Mimi nitamuita, atakuja tu. Ana dada mwingine zaidi ya kwangu mimi, nitamuita, atakuja, nitaongea naye.
Ama kweli jembe limepata mkulima.
Dada. Dada.
Karibu.
Shikamoo.
Ma, baza huko.
Uko mzuri.
Vipi, mbona hivi?
Sio hivyo, nimekuja kwa jambo hilo hapa. Nimekuja kwa jambo moja tu.
Hebu kaa kwanza.
Sasa dada, nakwambia kitu kimoja. Kuhusu huyo Isaac. Yaani Isaac kila siku imekuwa yeye ndo chanzo cha matatizo, si ndio? Yaani kila siku tukikane kumzungumzia yeye. Sasa mimi ngoja kitu kimoja. Leo ndo mwanzo na mwisho kujihusisha kuhusu yeye. Yaani kajikuta yeye ndo kidume hapa mtaani, kashatia mtoto wa mtu mimba, kamtia mke wa mtu mimba kwa naambiwa.
Mimi nasema nimeshachoka na tabia za Isaac. Kila siku makosa, kila siku kesi naletewa mimi hapa. Juzi katoka kumpiga mchungaji wa watu. Juzi katoka kumpiga mchungaji wa watu.
Nini? Unaona sasa? Kashajiona ndo kashika jiji. Hao ndo ujembe nimepata mkulima. Sasa dada, subiri nikwambie kitu kimoja.
Yaani kashashindikana yule mdogo wangu.
Kuanzia sasa hivi itapotokea kesi yoyote kumhusu Isaac, mimi sinihusishi. Yaani kama kuna kesi itatokea utatatua mwenyewe. Mimi nimeshajitoa kuanzia sasa hivi rasmi. Napenda kama ikishindikana, apewe nauli arudi kwao.
Yaani bora apewe. Mimi nimeshachoka, mtoto watu kila siku analia, kila siku analia, nimeshachoka mimi, nimechoka.
Sasa dada, mimi nilikuja hapa kukuambia kitu hicho tu.
Isaac haelewi.
Mimi naondoka. Gari kidogo.
Basi subiria nipike.
Upike. Sina muda wa kula, sina muda.
Mimi nakubali Simba, unajua kwa sababu gani?
Simba nakwambia hivi, Simba pale kuna kiungo. Simba kuna kiungo. Bobu.
Sawa naikubali, lakini Simba mwaka usajili wa mwaka mimi sijauelewa kabisa babu. Yaani siuelewi.
Sasa uelewe nini?
Sielewi yani katika wachezaji yani wanaenda ni timu inavyotakiwa ya
Sikia kwambie. Morrison yuko kati pale. Sasa uelewi nini? Uelewi nini?
Shida sio Morrison.
Yanga au skudu nini? Sikia ngoja kwanza. Mbona upo kimya sana? Wewe, mbona kimya sana?
Sasa mnazungumzia mambo ya mpira, mimi na mpira wapi na wapi mwanangu?
Aha.
Mimi mpira hamna kitu kabisa mwanangu.
Kweli mwanangu wewe kuita jogoo hapa ni mtungi halali yako. Maana kwenye mpira haupo, huku haupo, hata kwenye mtoto haupo.
Hayo matusi ndio nakwambiaga. Yaani wewe kila tukikutana, yaani wewe hayo matusi nakwambia.
Mimi nakwambia ukweli mwanangu, maani makubwa mtoto una. Eh?
Wewe unatakaje sasa? Unatakaje sasa? Wewe unataka tu niongelee mambo ya mpira hata kama mpira sijui au? Hii mwanangu mbona zinguna nifuatilia sana maisha yangu mwanangu.
Sio nakufuatilia, mimi nakuelekeza ukweli.
Ukweli gani? Ukweli gani sasa wewe? Kwa mtoto natakaje sasa? Mtoto nimfanye nini sasa mimi?
Chinga na mtoto hapa, watoto wa kike na wa kiume wawili.
Kwa hiyo
na watoto. Kwa hiyo mtoto uko wapi?
Kwa hiyo nifanyeje?
Yaani mke wako
na kama mimi nataka na wewe unavyo. Wewe umepata watoto mimi na vingine. Mbona ongea mambo? Mbona mkeo alifumaniwa majuzi, mimi nimewahi kukucheka hapo ulivyomfumania mke wako. Acha mambo zako hizo mwanangu.
Sikiliza nikwambie babu, usipende kufuatia mambo mengine ambayo huyajui.
Huyu anazingua
zaidi. Wewe unakuambia kama familia yake anaishi nayo vipi?
Mke wako tunamuona huyo njiani.
Sikiliza nikwambie, mke wake alibeba ujauzito juzi kati hapa.
Njoo. Tena afadhali kabisa umewahi kufika. Kuja muda mwafaka. Nilikuwa nakusubiri sana kwa hamu. Kwanza umetoka?
Nimetoka huku kununua rasta, nataka nikasuke.
Ah, kununua rasta. Wewe nilikuulizaje kuhusiana na mtoto?
Kwani kuna tatizo gani mume wangu? Mbona kila siku tunagombana kuhusu mtoto? Kuna shida gani au kitu gani ambacho kinaendelea labda ambacho mimi siwezi kuelewa? Maana nimeshachoka sasa ndani ya nyumba kila siku ni ugomvi, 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 ugomvi kuhusu huyo mtoto. Mbona kila siku swala la mtoto Kwa nini?
Naomba kwanza rasta. Naziomba. Si unipe. Rasta nzuri kweli. Napendeza. 10, 20, 30. Na hapa nilikuwa nimemtumia mama yangu mzazi taji mkubwa sana. Nilikuulizaje kuhusiana na swala la mtoto?
Kwani kuna tatizo gani mume wangu? Kila siku tunagombana juu ya huyu mtoto. Shida iko wapi?
Huyo mtoto kila siku anavyozidi kuona kwa Mwenyezi Mungu. Mtoto anazidi kubadilika. Hafanani na mimi yani hata kidogo, yani hata nyumbani hafanani hata kidogo. Eh? Yani hafanani hata kidogo kabisa. Tabia zake chafu mpaka sasa limelala. Huyo ni mtoto, ni balaa la nakumwi.
Mume wangu.
Tabia zake ziko mbali kabisa na kwetu sisi. Shule haendi.
Mtoto ni haki yake kulala mume wangu. Watoto wote lazima walale.
Kulala. Anauzaa yule ni mzee yule.
Ameshiba ni haki yake alale, ndio.
Kashiba, itakwenda shuleni. Yaani mtoto ukishiba na maana una akili ya kwenda kusoma shule.
Atasoma tu mume wangu.
Hilo itakuwa baleze zeta hilo.
Basi sawa, haina shida.
Nasema hivi, unaziona hizi usuki. Yaani hizi naenda kuonga na mtu hata Ashura. Anataka nakupenda. Ah,
Ashura sasa mume wangu unasema unaenda kumpa Ashura. Kwa hiyo stage imefika stage sasa hivi unaanza nyanya zimepanda bei.
we nyanya zimepanda bei. Unashinda kuomba kwamba hii hela kwani kama kiroba cha unga nitenge ndani, tutakula tutasukuma na mume wangu.
Kwa maanisha hata wewe inafikia stage unaniambia mimi unaenda kumpa Ashura kweli?
Hakuna. Ondoka. Hey.
Ndio unanidharau kiasi hicho mume wangu.
Akili una.
Kweli?
Akili una. Yaani kuanzia wewe mpaka kwako hauelewi akili ya mtu. Hey.
Sawa, mtoto ni wa Isaac na acha iwe hivyo, ama kweli ninaamini jembe limepata mkulima.
Nani akwambia hivi? Limepata mkulima kabisa, limepata.
Ndiyo, haina shida.
Na utapauka kuanzia miguu mpaka meno kenge wewe. Utapauka. Uje na bakio mimi. Babu mkubwa. Usuki tena. Yaani hapa naenda kuonga kwa Ashura.
Gwamaka. Gwamaka. Vipi unajificha ficha ndani ndugu yangu kama mwali? Unakula nini? Mbona muongei?
Acha tamaa wewe.
Vipi? Ulilala au nini? Naona ndani tu muda wote kama mwali.
Silalagi mchana.
Una movie mpya nini?
Usiniambie na movie mpya bwana.
Ya, vipi kaka?
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Mbona unajifungia fungia ndani ndugu yangu, na umwa au una shemeji huko?
Hamna.
Sasa mbona kisirani unajibu hivyo brother? Hujapenda kuja kwako au?
Sasa sijapenda kuja kwangu. Hivyo wenzako utabadilika lini? Ina maana hata wewe uchoki yani. Kila ninapokutana hapa ni mada zako, ni kesi, ni kesi. Uchoki?
Ni wando hakuna hata salamu, yani nakusalimia unanuna. Kesi gani tena
Sio hakuna salamu, tulishaongea kipindi cha nyuma. Lakini tena nafuatwa na shemeji inakuwaje? Anaanza kuniambia tena sasa hivi ndio umezidisha kabisa. Eti chakula ukiwekewa uli. Maji eti unawekewa maji ya kuoga unasema ushaoga. Wewe kazini kuna watu wanaogesha kazini wewe. Inakuwaje mimi Pendo nifuate mara 100 100 wakati tulishaongea nikajua kabisa tushamaliza kiume.
Kaka, kumbuka nilikwambia kuhusu habari za Pendo. Pendo mimi nampenda, mimi mwenyewe sitamani kumpoteza Pendo. Nilikwambia mara ngapi? Shida ya Pendo toka nimwambie kwamba mimi natamani mtoto. Basi hata nikichelewa sekunde, Pendo nahisi tu muda wote namsaliti kaka. Ah, kaka tunashindwa kila siku tunaongelea mambo ya Pendo Pendo. Pendo nampenda, niongee nifanye nini? Au Pendo amewahi, okay, katika kesi ninazozileta kuna siku amesema kwamba Isaac hajaacha hela ya kula.
Hajawahi kuleta kesi hiyo.
Basi jua nampenda. Hiyo sasa shida ya Pendo ndio hivyo, lawama muda wote. Ah.
Ah, okay. Anyway, tuachane na. Ah, vipi kuhusu mwanao?
Kuhusu habari za huyo tuachane nazo kabisa.
Kwa nini tuachane nazo? Nataka kujua.
Kaka, nesi nilikwambia kwamba huyo ni mke wa mtu. Huwezi amini sasa mtoto anakaribia miaka 2 sijawahi muona hata siku moja. Sasa unacheka nini sasa? Ah. Sasa unacheka nini sasa?
Uona akili wewe? Kesi nakwambia wewe mjinga afu unaona nakutukana, sio kama nakutukana lakini nakwambia ukweli. Ni mtu gani sasa hivi mtoto mwaka wa pili unaenda? Usimuone mwanao unasabia kama mwanao. Huyo sio mtoto wako tena.
Kaka, kumbuka yule nilikwambia mke wa mtu yule.
Sawa, na mimi nikumbuka ushauri wangu mara kwanza. Nilikushauri kisi kwambia uende kwa mke wa mtu. Angalia madhara yake sasa hivi. Unakuja mtoto afu miaka miwili hujamuona mtoto, hujui anafanana na nani, hujui yukoje.
Kutokana na mazingira, kila nikitaka kwenda pale mara wapo hospitalini sawa? Nimepewa taarifa na rafiki yake kwenda kumuona hospitalini, mume wake yupo hapa. Nikashindwa. Wametoka hospitalini, yani kila nikitaka kwenda mume wake kibaya zaidi.
Wewe mpumbavu wewe. Eti mtoto nilikwambia, nilikushauri vizuri. Tafuta kitu cha pembeni lakini usitafute mke wa mtu. Umehangaika mtafuta mke wa mtu. Mwaka naenda mwaka wa pili. Eti unasema mtoto hajamuona afu unasabia mtoto wako. Kuna mtu gani mwenye akili hizo sasa za kukaa eti miaka miwili hujamuona mwanao?
Sasa kaka, hivi vitu vya kushauriana vizuri tu. Sasa mbona unanicheka tena unanikaribia hivyo?
Kwa sababu maneno yangu yametimia. Sawa.
Sasa tunafanyaje sasa?
Kitu cha kushauri cha mwisho. Na hicho usiposikiliza basi sitoje kukaa chini tena na wewe. Sijui unanielewa?
Nakusikiza brother.
Nakwambia kitu kimoja. Tafuta mwanamke ambaye yuko bachelor, yani ni msela kama wewe. Ungekuwa ushapata mwanamke msela kama wewe, ungekuwa unajivinjari sasa hivi na mtoto wako. Ukijisikia tu kwenda simu moja umeingia kwa mtoto wako. Tafuta mwanamke ambaye sio mke wa mtu. Tia mimba, full kazi iishe.
Si nilikuwa tumelala, mbona umeshaamka mara hii umejiandaa unaenda wapi sasa hivi?
Yaani nimepigiwa simu na mwenzangu sasa hivi kwamba nahitajika sehemu niende mara moja.
Wewe. Sasa chai inakuwaje? Mimi ndo nimekosa huko vitafunio, nataka tu nikapike chapati hapa.
Sasa sikujali nini? Hiyo vitabu vimekuja na nini? Si mimi nimekupa hela?
Kwa shida ni hiyo.
Mimi nimekwambia naenda.
Leo si ni siku yako ya kupumzika nyumbani.
Ndio maana nimekwambia imetokea dharura naenda mara moja sichelewi. Kuna tatizo Pendo?
Huyo alokupigia simu ni nani? Na mimi nataka nijue sasa unakoenda.
Au nataka nikubebe mgongoni, si ndio?
Dharau hizo unajua.
Sio dharau, wewe ndio unazitaka sasa. Hicho ndio ninachokitaka.
Yaani wewe Isaac. Haya, haina shida, lakini naona siku hizi hata unithamini wala yaani unaona mimi sina thamani kwako, ndio maana huwezi kunipa taarifa yoyote. Je, ukipata na tatizo huko lolote ile ambao wewe unaenda huko na mimi sijui ulipoenda?
Sasa yani naenda mara moja tu sichelewi. Yaani kichelewa natema mate hapa, haya kauki, nitarudi.
Kweli jembe limempata mkulima. Haya, utanikuta nyumbani.
Wa, narudi mapema.
Nenda kadange. Sawa.
Matusi ya nikalange wapi na jeuri hiyo.
Sasa wale wako.
Nakupenda. Kwa kweli penzi ulilonipa siamini.
Kweli.
Nikikuangalia kama katoto kadogo kadogo hivi, lakini kikweli nimeridhika sana na hii. Ndio nimeamini kumbe mapenzi sio Tanga tu, hata watoto wa Kiluguru mnaweza. Aisi, kwa kweli leo nimeenjoy. Yeah. Nimefurahi sana.
Na najiuliza nilikuwa nachelewa nini mimi?
Mm.
Ndio maana siku hiyo uliongea kwa kujihami mwenyewe. Oh, nini? Nikajua maneno tu ambayo yana vitendo.
Nikasema
Na umenikimbiza kama Simba na Yanga.
Yaani shangazi, yule mama pale kwa Majuma anauza miguu ya kuku, yani anapokusema una mbele wala nyuma, shangazi yangu wewe.
Hey, unasemaje shangazi yangu?
Hey, udugu ndio uvyosikia hivyo.
Ui, kaya kanyaga sasa nitampata.
Yaani kayazoa bado kuyamwaga.
Yaani nitampata. Yaani mimi ndo Neema, mkene photocopy nitampata leo.
Hey, tena tumwende saa hivi.
Sasa ngoja shangazi yangu, subiri nitampata na ule mwanae mwenye kichwa kama box. Sasa nampata. Yaani bado miguu imekaa upande tafikiri maiki ya bunge. Sasa nitampata.
Yaani na kichwa chake kama UTI. Vipi tena?
Ah, tajua mwenyewe bwana. Kwanza ule mamake ule anapotembea tafikiri anarudi nyuma. Yeye anatakaje yani, anatakaje yani huyo?
Yaani anataka kuchokoza, yani
Kumbe anataka ngumi.
walu wako huyo.
Hodi hapo. Naona mtu na shangazi yake wenyewe.
Mtu na mjomba wake. Wewe
Vipi, mbona nafika huyu naye ananyanyuka?
Ah, nitaka huko
Naona luwe luwe naye shangazi yako huyu.
Ah, sio hujamzoea huyo.
Sasa naona mmekutana sasa na yeye.
Mm.
Vipi mwenzangu? Kwani kumishi?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Maana nimetoka tu kazini sijapumzika. Nikaona huyu luwe luwe wangu kanipigia simu nisipoenda huko kulikoni leo, maana sio kawaida.
Ah, bwana mimi nimekuita hapa. Mimi ni mjamzito. Mjamzito, nina mimba. Sasa sijui mwenzangu utakuwa umelichukuliaje.
Mimi kwangu ni habari njema, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakiwinda siku zote. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba mimi ni mjamzito, kwangu sioni kama kuna tatizo.
Mume wangu, unajua utachelewa kazini wewe.